Na Mahakama Kuu imetoa maagizo ya muda ya kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa kamati ya nidhamu ya chama cha UDA wa kumtimua Seneta Gloria Orwoba hadi ombi alilowasilisha mahakamani litakaposikizwa na kuamuliwa.
Uamuzi huo unajiri saa chache baada ya spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kutangaza kiti chake kuwa wazi.
Orwoba ameshutumiwa kwa kutokuwa mwaminifu kwa chama cha UDA na pia kukosoa hadharani sera za serikali.
Siku mbili baada ya chama cha UDA kuanzisha mchakato wa kuondolewa kwa seneta mteule Gloria Orwoba kutoka kwa wadhifa wake kwenye bunge la Seneti, Spika Amason Kingi leo alitangaza kiti hicho kuwa wazi kupitia ilani kwenye gazeti rasmi la serikali. Spika huyo baadaye katika kikao cha Seneti mwendo wa alasiri aliarifu bunge hilo kuhusu uamuzi huo.
The seat for the member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution and held by Senator Gloria Orwoba has become vacant with effect from today, Wednesday, 21st of May 2025.
Haya kijiri, jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi alitoa agizo la muda la kuzuia utekelezaji wa uamuzi huo uliofanywa na kamati ya nidhamu ya chama cha UDA wa kumfurusha kuwa mwanachama wa chama hicho na kama seneta maalum. Maagizo zaidi kuhusu swala hilo yatatolewa mnamo tarehe 3 mwezi ujao. Masaibu ya Orwoba yalianza baada ya kuagizwa kujibu maswali kuhusiana na kushiriki kwake katika sherehe ya kumkaribisha nyumbani aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i katika uwanja wa Gusii. Kwa kuchukua hatua hiyo, seneta huyo alishutumiwa kwa madai ya kushiriki katika hatua zinazokisiwa kukiuka kanuni ya maadili ya chama. Kabla ya kuondolewa, hatamu yake ya uongozi katika bunge la Seneti imekumbana na misukosuko kwa vile alikuwa amezuiwa kuhudhuria vikao vya bunge hilo mwezi Februari mwaka huu baada ya kushindwa kuthibitisha madai ya unyanyasaji wa kimapenzi bungeni humo. Alilazimika kusoma taarifa ya msamaha kabla ya kuruhusiwa kuhudhuria tena vikao hivyo hata baada ya kuelekea mahakamani kupinga uamuzi huo.
So you either read this apology as prescribed or you go think about it and come back at any day, any time that you be willing to read it as is prescribed.
I am not going to trade a salary for something that has not been investigated. I can stay without the salary, I can stay without the position, Mr. Speaker, and I still continue to say it is unfair that someone who has reported a matter is being taken through this. Thank you, Mr. Speaker.
Chama cha UDA tayari kimemteua Consolata Wabure wa Kwabubi kutoka eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, kuchukua mahala pa seneta Orwoba. Wakati huo huo, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amemtetea Orwoba akishutumu chama cha UDA kwa kumpiga Orwoba vita vya kisiasa na kukiuka haki zake za kutangamana.
When you start associating leaders with who they marry, who they sing with over the weekend, which church they attend to, I think this is an erosion of our nationalistic ethos.
Gloria is basically Fred Matiang'i's person that they have worked with before when he was in Jubilee, when he was working for President Uhuru. So when Matiang'i came back and she's coming there escorting him, Matiang'i hasn't even said he belongs to a certain party.
Nancy Okware, Darubini.